Yusuf Majid Nassor ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Viwango Zanzibar. Na Taasisi ya Viwango Zanzibar ni taasisi ambayo ilianzishwa kwa sheria namba 1 ya sheria ya viwango mwaka 2011, na ukiangalia hadi leo taasisi ina karibu miaka 12 au 13 katika operation yake. Na nia na madhumuni makuu ya taasisi hii, kwanza ukiagawanya ukiacha mengine, ni mawili makuu. Moja ni kuandaa viwango na kuvisimamia viwango va nchi katika bidhaa mbalimbali, katika huduma mbalimbali. Hilo ni moja lengo letu kubwa sana. Lakini la pili, kuangalia bidhaa zote zinazoingia nchini ni bidhaa ambazo zinakidhi viwango va nchi, va kimataifa na va kanda. Kwa hiyo maanake tuna jukumu la kisheria la kuangalia bidhaa zote zinazoingia, na hapa narudia, bidhaa zote ambazo zinaingia nchini tuna mamlaka ya kisheria kuzihakikisha kuwa tunazikagua na kuzithibitisha kuwa zina viwango. Lakini pia bidhaa ambazo zinazalishwa nchini, maanake kwenye viwanda mbalimbali ambavyo viko hapa nchini, ni jukumu letu pia za kuhakikisha kuwa bidhaa hizo zinazalishwa katika kiwango cha kimataifa. Na nia na madhumuni yote haya ni kuhakikisha mtumiaji wa mwisho, yani mlaji au mwananchi, anapata bidhaa iliyokuwa bora na iliyokuwa kwa kiwango. Lakini mwisho tunasema ile value for money. Je, hela anayoilipa inaendana na thamani ya kile anachokinunua? Kwa hiyo hayo ni majukumu yetu makuu sana ukiangalia katika sheria yetu. Na sisi tunakuwa control au govern na sheria kama nilivyosema, lakini miongozo na kanuni. Kwa hiyo lolote tunacholifanya iko ndani ya miongozo na sheria na kanuni hizi ambazo zipo kiserikali ambazo zimewekwa.